Nafasi yako uketi. Haleluya, haleluya. Nilitegemea unaitikia mee ya furaha ya shangwe. Haleluya. Kumaliza mwaka sio mchezo, ni jambo la kumwambia Mungu asante. Mwambie jirani yako, kumaliza mwaka sio mchezo, ni jambo la kumwambia Mungu asante. Lakini pia kuwa na wewe mpaka leo ni jambo la kumwambia Mungu asante. Haleluya. Wako watu tulianza nao safari wakati tunaanza mwaka ile tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2025. Leo hatuko nao. Wewe umefika salama. Hebu paza sauti yako juu, sema Yesu asante. Umenifikisha salama mwisho wa mwaka, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, ni kwa mapenzi yako, ni kwa uwezo wako, kwa jina la Yesu, amen. Nimekuja hapa kwa kazi moja, weka wakfu mishumaa. Kwa hiyo kamata mshumaa wako. Baada ya mshumaa sio ushirikina. Mwambie jirani yako, mshumaa sio ushirikina. Maana wengi kabla hatujaja kwa Yesu tulizoea kule kwa waganga tulikuwa tunaagizwa mishumaa. Sasa mwingine akiagizwa mshumaa anafikiri ni kama maagizo ya kwa mganga. Mshumaa mahali hapa sio ushirikina. Sema tena, mshumaa mahali hapa sio ushirikina. Mshumaa ni ishara ya nuru. Sema nuru. Mshumaa ni ishara ya nuru. Katika Zaburi sura ya 27 mstari wa kwanza imeandikwa, Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Sitamwogopa mtu kwa sababu ninaye Bwana ambaye ni nuru, ninaye Bwana ambaye ni mwangaza. Kwa mshumaa tunapowasha, tunakiri ya kuwa Mungu ndiye nuru yetu katika maisha yetu. Tunahitaji nuru ya Mungu imulike maisha yetu, iangaze maisha yetu. Nuru ya Mungu itembee nasi katika kipindi cha mwaka mzima. Nuru ya Mungu ikatuangazie mapito yetu, shughuli zetu, utendaji wetu, kila tunalolifanya katika mwaka mzima unaokuja. Kwa hiyo mshumaa ni ishara ya nuru ya Bwana, ni ishara ya nuru ya Mungu. Sema amina. Ukisoma katika Injili ya Yohana ile sura ya 8 mstari wa 12, Yesu amerudia neno, amesema mimi ndime nuru ya ulimwengu, yeye anayenifuata mimi hatakwenda gizani kamwe. Kwa hiyo Yesu ni nuru ya ulimwengu. Tunapowasha mshumaa ni ishara ya nuru, ishara ya nuru ambaye ni nani nuru? Yesu. Sema amina. Sema amina. Lakini kwenye Zaburi ya sura ya 119 na mstari wa 105 imeandikwa neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kwa nini Yesu ni nuru? Neno la Mungu ni taa. Mungu ni nuru. Nuru ni njema. Hatupendi giza. Sisi tunapenda nuru. Sema ninapenda nuru. Sema ninapenda nuru. Ninapowasha mshumaa, ninahitaji nuru. Ninatabiri nuru. Ninajitabiria nuru kwenye maisha yangu, kwenye biashara zangu, kwenye familia yangu, kwenye afya yangu, kwenye kila eneo la maisha yangu. Natabiri pawe na nuru mwaka mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Kama umeelewa, unaweza kumchapia Yesu makofi. Sema amina. Biblia inasema Mungu aliagiza nuru Kinaitwa tendo la kinabii. Kuna kitu kinaitwa alama za kinabii. Sema alama za kinabii. Prophetic symbol.
Ni alama ya kiunabii, ni alama ya unabii, ni alama ya
kutabiri. Kwamba tulikuwa tunatabiri, nuru inapowaka, mshumaa unapowaka, giza linaondoka. Giza linaondoka. Wapi? Ndani ya mioyo, ndani ya maisha. Giza linaondoka ndani ya biashara. Kwenye biashara shetani hawezi kuingia. Aha, shetani ni mfano wa nini? Wa giza. Kwa hiyo giza la aina yoyote linakwenda kuondoka tunapowasha mshumaa, tukiutumia kama prophetic symbol. Sema prophetic symbol. Tunaposema prophetic symbol hatuzungumzii tu alama za kiunabii, tunazungumza lugha za kiunabii. Biblia imejaa lugha za kiunabii. Mfano nitakupa rahisi. Manabii wa kale kuna wakati waliposema Babeli walitaja Iraki, lakini katika lugha ya unabii maandiko mengine kama umekariri kila neno Babeli ni Iraki, utachanganyikiwa, utatafsiri isivyo. Kuna wakati manabii walipotaja Babeli walikuwa wanatumia lugha ya kiunabii, lugha ya kuficha. Walikuwa wanahitaja Rumi, walikuwa wanaogopa kutaja Rumi, maana Rumi wakati huo alikuwa mtawala wa hatari anayeogopeka duniani. Kwa hiyo wanapotaja wanasema Babeli walikuwa, kumbe wanamtaja Rumi, lugha ya kiunabii. Mwambie jirani yako, mshumaa huu kama hujaukamata ukamate, sema mshumaa huu. Na tusiwe wachoyo. Kama jirani yako hajaja na mshumaa, unaweza ukamkatia. Amen. Ukamwonyesha upendo, ukamwambia siku nyingine acha uzembe. Siku nyingine acha uzembe, ukiagizwa mshumaa unakuja nao. Sema amina. Kwa huruma ya Mungu na upendo ulio ndani yangu nakukatia, lakini acha uzembe. Usiwe kama wale wanawali waliagizwa taa na mafuta, wao wakaja hivi hivi. Haleluya! Haleluya! Wazembe huwa hawakosekani. Sasa kamata huo mshumaa sasa, sema kwa jina la Yesu,
nimekamata mshumaa. Mshumaa huu
utakasike
kwa moto wa Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mshumaa huu uwe ni alama ya kiunabii, uwe ni alama ya kiunabii, uwe ni lugha ya kiunabii. Nitakapokwenda kuuwasha kwenye moto utakaowashwa, kwenye mshumaa ulioko madhabahuni, jambo likatokee. Nitakapoanza kujitabiria kama mshumaa unavyowaka, nuru ikang'ae, nuru ikawake, nuru ikatokee, giza likaondoke kwenye familia yangu, kwenye afya yangu, kwenye biashara yangu, kwenye hali yoyote ya maisha yangu, nuru ikatokee na giza likaondoke. Nuru inapotokea, kila inapoitwa leo, mahali popote, giza huondoka. Na mimi nitakapokwenda kuwasha mshumaa pale madhabahuni, kwa moto ya madhabahuni, giza likakimbie. Giza nene, giza la kipepo, giza la mizimu, giza la kichawi kwenye kazi zangu, kwenye elimu yangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye biashara zangu, likaondoke kwa jina la Yesu. Ninapopokea mwaka, nikaanza mwaka katika hali ya upya kwa jina la Yesu.